Cha Mapinduzi ndio kinachotawala nchi hii, kinaunda serikali, na kinaposhika serikali kinahakikisha kwamba wananchi wake na jamii yote wanapata huduma nzuri. Ndio maana tuko kwenye elimu, tumetoa elimu bure, kila mwanafunzi apate nini? Elimu. Kila mmoja wenu apate elimu. Kwa hiyo kinahakikisha kwamba mnapata elimu hii ili ije kuwasaidia katika maisha yenu ya hapo baadaye na kuisaidia nchi, kuiletea maendeleo na familia zenu kwa kuwasaidia wazazi wenu. Kwa hiyo tunawaomba sana msome kwa bidii kuhakikisha kwamba mnatoka katika ujinga. Ndugu zangu wanafunzi pamoja na walimu, nataka niseme tu kwamba mwanafunzi yoyote wa kike anayekuwa na elimu njema au nzuri anakuwa ni mtu ambaye amejitengenezea mazingira yake mazuri. Chama chetu cha Mapinduzi kimeweka 50 kwa 50 ili kuhakikisha kwamba wanaume wanapokuwa wanaongoza katika jamii yoyote wanakuwa 50 kwa 50, na mwanamke amepewa kipaumbele kikubwa sana. Hata sisi kwenye chama chetu unapogombea viongozi, ukigombea na wanaume watatu, lazima mwanamke afanyeje? Apate kwanza. Anasema huyu mwanamke afanyeje? Apate. Ndio wanakuja sasa wengine wanaanza kugombania. Lakini nataka niwaambie kwamba ili kuiondoa hiyo tofauti ya wanawake na wanaume, mnatakiwa msome, kwa sababu kule mbeleni itabidi mtegemee ujuzi wenu na elimu yenu kuhakikisha mnaipata 50 kwa 50. Niwaombe sana mkajitunze ili mpate elimu nzuri. Najua kabisa sisi wanaume saizi hakuna mwanaume anayependa kuwa na mwanamke goli kipa.
Kipa.
Mwanamke
Golikipa.
Maana tunataka sisi wanaume na sisi tunataka mwanamke ambaye mwenye elimu, daktari, injinia, mwalimu, awe mjasiriamali kama walivyosema kina mama. Unajua kushona vizuri cherehani. Kwa hiyo tunataka wanawake ambao na sisi ili waweze kutusaidia. Hatutaki wanawake magolikipa. Hata tukiwaangalia walimu wenu hapa, ukimwangalia kila mmoja ameolewa na mtumishi mwenzie, si ndivyo?
Ndio.
Kwa sababu wanajua kabisa kwamba saizi ni kusaidizana, sio kila mmoja ategemee mfuko wa mwenzie tu. Hiyo haipo. Na niombe mjitunze, kama kuolewa mtaolewa tu. Ukiwa na elimu yako, ukiwa na kazi yako, utampata mwanaume. Tofauti na zamani ambapo eti kwamba ukirudi nyumbani unaweza kupata ng'ombe. Hapana. Ng'ombe zile zinakuwa ni ng'ombe za nani? Za wazazi wako, sio za kwako. Wewe elimu yako, kazi yako ndio msaada wako. Kwa hiyo niwaombe sana mzingatie elimu. Mheshimu walimu, mheshimu wazazi wenu. Wazazi wenu wanapoteza nguvu kubwa kuhakikisha kwamba mnasoma.